Mara nyingi mabanda haya pamoja na sehemu za starehe zimekuwa wananchi wakikusanyika makundi madogo madogo ili kuweza kutazama mpira, lakini kwa siku ya leo hali imekuwa tofauti, ambapo wananchi wamekusanyika katika makundi madogo madogo na kuweza kutazama matangazo ya moja kwa moja kupitia luninga. Hii yote ni katika kushuhudia mazishi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Ni namna tu ya kushiriki pamoja na Watanzania wenzangu, kwa maana imekuwa ni vigumu kufika Chato, lakini nimeona nitumie fursa hii kuja kukaa katika ukumbi huu kushuhudia namna anavyozikwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nafsi naweza nikamkumbuka Dr. John Pombe Magufuli katika uongozi wake, hasa kuweka usawa katika utendaji kazi, yaani watu wa umma wafanye kazi sawasawa na bila kuonea au bila kubagua.
Sisi wa Tanzania tumeona tumejumuika kwa pamoja kuomboleza msiba huu. Magufuli ameleta mwanga wa nchi yetu kwa maendeleo aliyoyafanya, na pia ameleta miradi mingi ambayo sisi wa Tanzania tunaomba tu tushirikiane kwa pamoja kumuenzi baba yetu.
Maelezo ya wananchi hawa wameeleza kwamba njia hii ya kuweza kutazama matangazo ya moja kwa moja kupitia luninga na mitandao ya kijamii imeweza kuwaunganisha na wananchi wote waliofika Chato mkoani Geita kuweza kumzika hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Vitu ambavyo mzee amevifanya kumgusa mtu mmoja mmoja, kama mimi binafsi hicho kitu kinaniumiza sana.
Tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana na hatukutarajia, kwa sababu alikuwa ni mzee ambaye ni mchapakazi, ametuelimisha, ametufundisha, ameweka uzalendo mbele na ametufundisha uzalendo mkubwa sana.
Wafanya biashara pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo katika mkoa wa Songwe wamesema njia sahihi na ya kumuenzi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha wanachapa kazi.
Naamini kabisa mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi na hata Watanzania wengine, kuna watu wengine wanasema sijui tutafanyaje, wengine wanalia. Mimi naona kama wanamkosea sana Mungu. Naamini kabisa Mungu ana makusudi yake kwenye kupiga kazi. Sio kwamba sasa hivi sio muda tena wa kupiga story majungu na nini magumu. Ni kweli kila mtu maisha ni magumu, lakini mimi nimeona kabisa Mwenyezi Mungu anaona. Kwa watu ambao kazi zao zilikuwa ziko straight, sio wapiga dili, kwa kweli watu kazi zimeenda. Lakini kwa watu ambao shida, ambao walikuwa wanajua mambo mengine, ambao nafikiri wote wa Tanzania wanajua shida ilikuwa wapi, ndio kauli kubwa hiyo kwamba mambo yalikuwa magumu na nini. Alichokuwa anakifanya Mheshimiwa Rais, kwanza alikuwa ni mzalendo.
Tumechelewa. Kwa hiyo mimi nafikiri Tanzania ili tuweze kumwenzi mpendwa marehemu rais wetu, twende katika yale maneno yake alikuwa akiyaishi yeye kwamba tumechelewa, tupige kazi. Kazi. Hela unapataje? Unaona? Lazima ufanye kazi ndipo upate pesa. Na yeye alisema kwamba kama hutafanya kazi basi kwako kupata pesa itakuwa ni ndoto.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.